Akakataa kuendelea na hiyo barabara. Sasa anaambia watu wa Mwingi West na watu wa Mwingi ati waende wakapige magoti kwa Ruto ndio apatie ile project Kalonzo alianzisha ye mwenyewe. Tutakubali hiyo? Tutakubali hiyo? Wangapi wanaamini hiyo ni haki yetu ya kimaendeleo? Hatuna haja ya kwenda kupiga magoti kwa Ruto ati tupatiwe maendeleo. Sisi tunalipa ushuru. Wakenya sasa wote wameamua kwamba safari hii hawatakubali mtu ambaye anawatoza ushuru. Ukipata payslip yako kama ni shilingi milioni si shilingi 50,000, 25,000 zinaenda kwa mfuko wa serikali ya William Ruto. Yaani anatoa kile ambacho mlikuwa nacho. Nikasema muungwana kweli amejaribu. Yeye anasema alikuwa anauza kuku. Nikasema hii ni mamlaka makubwa. Kutoka kuuza kuku anataka kuuza uwanja wa ndege wa Kenya. Tukakataa, nikaenda kotini. Sasa ameamua kuuza a strategic, very strategic national asset, the Pipeline Corporation of Kenya. Tutaenda tena kotini. Yaani mahali tumefika ni Wakenya wajikomboe. Vijana wetu mwaka jana 25 wakatoka wakasema we want transparent leadership. Hatutaki wizi wa mali ya umma, hatutaki walaghai, hatutaki watu wanaambia watu hivi leo na kesho wanawanyanyaza. Kwa hivyo baito mbethukesie hii imwe Ruto okabane ndo manene ndo mumane eka kumwinukisia symbolically usumbi inye mwe tayari kupokea usumbi wa Kenya. Na mimi nikafanya hesabu miaka yote hiyo, mnajua tulikuja hapa na Raila, hata na dada yangu Martha Karua, si tulikuja hapa tukasema tupigie Raila kura, sio? Nikafanya miaka 15 mai kwa lata mana kulika kitone kia mana, lakini vindanga ini yeseo. Nikafanya hesabu, nikasema usumbi wa ula ukethe mukamba nukasumbika usumbi ukama bake imani ndukauma kundu kungi. Niwo kanati iwo mbaito, niwo kanati iwo mbaito. Ndio mimi nikatafuta ndugu yangu Rigathi Gachagua, na ndio mimi nikatafuta dada yangu Martha Karua, nikatafuta ndugu yangu Justin Muturi. Nikasema sasa lazima hiyo hesabu peke yake hawawezani nayo, hawawezani nayo. Na tukasema sisi sasa ni Mount Kenya South. Ongeno nani? Eugene Wamalwa. Hata hawa watu wa Ingo, ukienda Kakamega, Bungoma, tulikuwa huko juzi, timu hii mimi sijaona umati Bungoma kama vile niliona wakati ule. Hata rafiki yangu Weta akapatwa na kichaa akatupiga mawe, lakini hiyo sio hoja. Tuimanzo sumbe vaike ndo tu tialia kanati yomba ito alama kwa sababu taliki 10 boye hii mniombe tarehe 10 Friday, leo si Jumatatu. Mimi nitaenda kuuliza madelegate wa Wiper Nairobi, Uhuru Park, wanipe tikiti tu nikimbize huyu Ruto tabaiskeli yengetwe. Wakomane anakengeikia baiskeli. Yaani tuisemba ni amondume amane kenyeno ti andu ya mangeli ti andu mokenga na ubungu. Vile nilichunga heshima ya hao watu, nitahakikisha tunachunga heshima ya Kenya. Jina ya Kenya imeporomoka kila mahali, lakini vijana wetu wakaokoa. Ni lazima nikomeshe sasa. Leo hii, kesho nchi inaitwa Antananarivo ndio mji mkuu wa Madagascar. Vijana wa area hiyo wakapata usindikizi, wakapata shindikizo, wakapata motivation kwa Wakenya, watoto wa Gen Z. Nchi ya Nepal sasa wanafanya maandamano, wanataka watu waondoke. Nchi ya Botswana, rafiki yangu anaitwa Duma, kwanza alama ya huko yake ni umbrella kama ya Wiper.
Akafanya yule president wa Botswana one term. Juzi